Wetu ambaye takriban mwezi 7 ilikuwa hatujui mahali yeye yuko. Ilikuwa ni dhulma kubwa sana. Mzee kama huyu miaka 70 kuchukuliwa, kupotezwa bila hatia yoyote. Sisi tunasema japo tunashukuru serikali wamemrudisha, lakini inajulikana wahalifu wako wapi. Mhalifu ni yule mtu ako na nguvu, sio mzee wa umri kama hii. Kwa hivyo tunasema serikali yetu, maisha ya binadamu yaheshimike, hii makosa kama hii isirudike tena, kwa sababu bila hatia yote mzee anaenda kuwekwa mahali mwezi 7, hata yeye mwenyewe hajui ako wapi. Familia walikuwa na wasiwasi, watoto wake hawalali, mabibi zake na pia familia wa ndugu zake walikuwa hawalali usiku na mchana, wanatafuta mzee. Vile vile tumepeleka statement bungeni kusukuma ofisi za serikali, ile majibu ilikuwa inatolewa iridhishe, tukasema mzee tu aletwe nyumbani. Lakini juu ya hayo tunashukuru pia rais wetu tumemweleza na pamoja na Inspector General ya Police, leo mzee amerudi, lakini in future haya makosa yasirudike tena. Yasirudike kabisa, kwa sababu unaona ile wasiwasi walikuwa familia wako naye, lakini juu ya hayo ya haki imetendeka. Lakini pia hatutaacha hii maneno hapa, tutadai fidia kwa mzee, tutadai fidia ndio mzee alipwe fidia, kwa sababu amewekwa bure bure bila hatia yoyote. Asante sana.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata baba yetu. Kisha tunataka serikali usaidizi moja tu kutoka kitambulisho yake mzee mpaka saa hii hatuna, tumebaki huko. Kwa hivyo tunaomba tupate kitambulisho yake, kwa sababu kesho unaweza sema tune mzee hana kitambulisho, walete maneno mengine. Tunaomba kitambulisho yake mzee tupate haraka haraka, sababu hii mzee imeteswa muda nyingi, hata sisi pia tumehanganyika huko na huko, so hatuwezi kubali akae bila kitambulisho. Tunaomba hiyo kitambulisho ipatikane haraka, ipatikane haraka.
Asante.
Mimi naita Hadija Abdullahi Ahmed. Tunashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu tunaregeshea ushukuru. Sasa bata amepata salama, ameteseka sana sisi miezi 8 mpaka saa hii hajalala usiku na mchana.
Wala mchana.
Ameteseka sana. Lakini alhamdulillah kila mtu kila kitu liko mkono ya Mwenyezi Mungu. Baba ameregesha Mwenyezi Mungu, leo amekuja salama nyumbani.
Tunashukuru baba yetu vile anapata salama salimina.
Mnashukuru sana. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Sasa unaomba serikali, baba hawezi tembea bila kitambulisho. Mregeshee kitambulisho yake tafadhali, tafadhali. Mregeshee kitambulisho. Sisi nateseka na karamika, lakini alhamdulillah ameshukuru sana Mungu. Nipata baba salama. Kuna furaha, kuna furaha.
Tuna furaha.
Leo mzima hawezi lala mpaka saa hii hawezi lala, anatembea tu. Sichoke hata.
Asante, asante.